Kwanza kuna kitu nataka nikufanyie.
Tena dada, kwa nini tena nitoke kwangu nije kwako?
Ndio.
Kuna shida gani?
Ndio shida hiyo nimekuambia Bi Ng'endo.
Dada, kiukweli hilo kwangu itakuwa ni swala gumu sana. Kutoka kwangu kuja kwako kwa kweli itakuwa ni ngumu.
Basi mdogo wangu, sikio la kufa halisikii dawa.
Dada, mimi mdogo wako nina mahusiano.
Dr. Lucky.
Siku hizi hawaniti jina la zamani, hawaniti nani, wananiita baby wa
Mama, umerudi?
Nimerudi
Mbona haraka sana mamangu?
huko nikoenda. Nimeenda wenyewe, yani nimeenda tu mkuto huyo mtu, nikaongea maneno kidogo nikaondoka. Sema mtu kankela. Yaani kankela, ndio maana umeona mmewahi kurudi. Sijakaa kweli.
Pole mama.
Asante mwanangu. Tuachane na mwenyekiti amesemaje?
Ah, mama, nimefika huko. Nimuelezea mwenyekiti, akanipa barua ya wito. Akaniambia niipeleke kwa balozi. Balozi atamuita ule dada, afu tukutane kwa mwenyekiti sasa na ule dada.
Ndivyo nilivyopenda hivyo. Yaani, hebu hiyo barua.
Hii hapa mama.
Yaani nimefurahi mimi. Nimefurahi sana. Hii ndio yenyewe. Nimefurahi, hii ndio barua ya mwenyekiti. Na siku ya kwenda kwenye hiyo kesi natakiwa ni wewe. Maana mtoto wangu wewe unavyozubaa, yule atakushinda. Yule dada unamuonaje? Nataka niende nikasikilize hiyo kesi. Na kama amempa mwenyekiti rushwa, huyo mwenyekiti atanitambua. Mimi ndio mama, ndio Ng'endo bwana.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Habari za saizi kijana?
Ama kweli moyo wako na imani yako hakika vipo sambamba. Hivyo basi, hakikisha majaribu yasishinde imani yako.
Yaani mimi ndio Ng'endo, atanitambua. Maana wenyekiti wamezoea kula rushwa.
Mama, lakini nimeenda kwa balozi, hayupo.
Ameenda wapi mwenye huyo balozi?
Sijajua. Ila jirani yake kaniambia kwamba nikija mida ya saa 11 jioni nitamkuta.
Nitashukuru. Yaani mimi nataka huyo balozi aje. Yaani maana yule dada, yaani yule dada amezoea. Amezoea, atajua mimi ndio nani. Na ulivyokuwa na akili zako bomu hizo, atakupelekesha wewe utanyamaza. Yule ni mdogo sana kwako. Yaani kapambane naye ili siku nyingine iwe fundisho kwenye nyumba. Yaani wenye nyumba yenye tabia kama hiyo wakome, wasinyanyase wapangaji. Mpangaji pia naye ana haki.
Sawa mama.
Yaani ujue una haki zako wewe. Unapopangisha nyumba ujue una haki zako. Kodi inakulinda, uelewe. Kama kodi inakulinda na serikali nayo inakulinda. Sasa nenda kazubae. Mungu ukashindwa, utanitambua hata wewe.
Mama, nimekuelewa, lakini pia ni leo leo ndo natakiwa tukutane kwa mwenyekiti. Sasa sijui itakuwaje.
Yaani hata saa 8 usiku leo tutaenda.
Bibi aliniambia dunia tambala bovu,
Angel. Wewe Angel.
Abe dada.
Ehe, kumbe ndio ulikuwa kuna ugeni?
Hapana dada, huyu ni mwanafunzi mwenzangu wa chuo, alikuwa anapita ndio nikamwita aje anisalimie.
Kwamba wewe mgonjwa haja kusalimia hapa, si ndio? Hapa ni sehemu ya kuona wagonjwa. Odi imegeukia huku ndani, si ndio? Pita hapa njoo. Wewe nimeondoka hapa ukaanza kuniuliza mimi hapa, dada unarudi saa ngapi? Ili uendelee kufanya mambo yako machafu hapa, kwamba ulikuwa umeshamweka mwenzio bondi huyo. Si ndio? Alafu hii nyumba yangu ni ambayo ni guest. Eh? Hii nyumba ni ambayo ni guest. Kwamba kila mtu akija huku ndani na kuingia tu, wa kuingia tu huku ndani uingize ingize kila mtu. Eh? Alafu mimi nahangaika kutafuta pesa ya chuo, wewe unahangaika kufanya ufuska hapa. Ndio kwa maana ninapopambana huko mambo yangu hayaeleweki, kumbe kuna watu wanayofanya uchafu wao huku ndani. Na wewe baba wewe, mtu mzima ovyo. Unakuja huku kwa wanawake unaingia unafuata nini wewe? Eh? Unafuata nini kwa watu? Kama mlikuwa mnaona msingekutana huko lodge. Eh? Au mkuziona? Mkaona hapa ndo penyewe, si ndio? Eh? Hebu muangalie kwanza. Sura ile. Emwe. Kwenu. Hujanyanyuka unasubiri nini? Muangalie kwanza. Miguu kama utumbo. Unampatia simu niongee hata hapo hiyo faini yake. Afu wewe. Wewe. Ole wako ufeli dada. Hehe. Utanitambua. Muangalie.
binadamu hawana jema, ila nina subira, maana siku hazigandi, nizidi kumwomba
Yaani dada na yeye. Si amesema hapa anarudi saa 12 au saa 1. Imekuwaje amerudi muda huu? Yaani kama mzimu.
hawapendi kuniona mbele ninasonga.
Dameli, nashukuru sana kwa kunikaribisha kwako, na kunikaribisha kwako naamini kabisa kwamba ni moyo wa kipekee sana, lakini si hivyo tu, pia najua kabisa kwamba ni mtu ambaye unampenda Mungu, sababu ni si kila mtu ambaye angeweza kunikaribisha kama ulivyonikaribisha wewe. Umenionyesha moyo wa tofauti sana, lakini pia kwa sababu umeshanikaribisha, naamini kabisa kwamba ni wakati wako sasa. Kama kuna shida ambayo ulikuwa unaona labda haiwezekani, kama kuna matatizo, changamoto za hapa na pale ambazo unaona kabisa zilikuwa haziwezekani, ni wakati ambao sasa Mungu anaenda kufanya juu ya hilo. Kwa hiyo usiwe na wasiwasi, umekutana na mtu ambaye ni sahihi, ambaye amejitoa kwa ajili ya kumtumikia Mungu na kwa ajili ya kuisema kweli ya Mungu ambayo imeandaliwa juu ya wanadamu. Lakini pia mimi ni mtu ambaye ni mtumishi ambaye huwa nazunguka, natembea nyumba kwa nyumba kwa ajili ya kupeleka Injili. Dameli, kwa moyo ulionionyesha kufika kwako na kunikaribisha kwa moyo wako wote, naamini kabisa kwamba utakuwa tayari kumpokea Bwana Yesu na kuwa mwokozi wa maisha yako, kwa maana najua kabisa kwamba ukimpokea kila kitu ambacho kwako unakiona hakiwezekani kinawezekana. Kama kuna hila, kuna mipango ambayo ilikuwa sio sawa, kila kitu ambacho kwako ulikuwa unaona kabisa sio sawa kinaenda tofauti, sasa ni wakati wako kuweza kuhakikisha kila kitu kinakaa sawa, na Mungu anaweza, hakuna kitu ambacho kinashindikana kwake. Kama kuna vifungo, labda yawezekana maradhi, yawezekana madeni, kukopakopa, kwa sababu shetani pia huwa anadili sana na hicho kitu. Mungu anaenda kufungua hivyo vifungo ambavyo vimefungwa na muovu shetani.
Na kuanzia hapo utakuwa huru sasa.
Ndiyo mtumishi, mimi nipo tayari kumpokea Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Lakini mtumishi, kanisa lako liko kwa wapi?
Nimefurahi, swali ni nzuri sana, lakini mimi kwa sasa sina kanisa bado, ila ni maono yangu kwamba natakiwa ifike wakati sasa nifungue kanisa, ila kwa wakati huu natembea nyumba kwa nyumba kwa ajili ya kuipeleka Injili kwa mtu mmoja mmoja. Kwa hiyo bado sijafikia hapo, lakini kama una sadaka chochote kile ambacho Mungu amekubariki unaweza ukatoa kwa ajili ya kuendeleza huduma ya Bwana.
Mtumishi, kwa sasa umekuja siku mbaya kweli, sina sadaka, sina kitu chochote, lakini nitakutumia kwenye simu au nitakupigia simu uje nyumbani, maana kuna vitu umeongea ambavyo kweli vimenigusa na nitahitaji zaidi maombi, kwa sababu vitu ulivyoongea hapo karibia vyote vinanihusu. Kwa hiyo naweza nikakuita nyumbani ukaja ukanifanyia maombi hapa nyumbani, na sadaka nitakupa awamu nyingine utakapokuja. Hata mdogo wangu anaelekea kwenye masuala ya mitihani, na nilikuwa natamani sana apate maombi, na kwa vile ulishanipatia namba yako, hilo swala halina tatizo kabisa kwa upande wa sadaka.
Dameli, usijali kabisa kuhusu swala la sadaka, japo ni swala ambalo ni la muhimu sana kwa mbele za Mungu tunapokuwa sehemu kama hivi na nini, ila usihofu, usiwe na wasiwasi kulingana na jinsi ulivyonielezea, na siku ukiani sawa, usihofu, ila kwa wakati huu kwa natamani tuingie sasa kwenye maombi kama utakuwa tayari.
Binadamu hawana jema, ila nina subira, maana siku hazigandi, nizidi kumwomba Mola, maana yeye ndo mpaji. Mbona kila nalofanya kwa ubaya, hawapendi kuniona mbele ninasonga.
Hadija mdogo wangu.
Abeba.
Yaani bora ili swala nataka nikueleze wewe, limenijia muda huu maana ilikuwa linanikera sana. Unajua kuna kijana amekuja ananiambia eti anataka kumuoa Judith. He, nikamwambia hivi wewe, Judy anasoma utamuoaje? Kwanza umeonana naye wapi? Akaniambia oh, nimekutana naye sijui njiani, nimempenda sana. Nikamwambia Judy bado anasoma, tena sitaki hata kusikiliza hizo kauli zako. Eti anaongea bila hata kuogopa, anampenda Judy. Hebu nieleze.
Sasa Davija, hapo shida iko wapi? Kama wenyewe wamependana, we shida yako ni nini?
La nne kweli mimi nimgharamie mwanangu chuo aje aolewe na mtu wa darasa la nne kweli?
Na huenda labda wameonana wenyewe wakapendana wakaambiana mpaka kijana kufika hapa, ukute labda Judy ndo kamwambia aje nyumbani. Kosa lake ni nini? Labda hapo mimi nitaona kosa la huyo kijana kutoka alikotoka mpaka kuja kufika hapa yeye mwenyewe kiutaratibu sio. Sasa dadangu ndo umevimba we, hilo tu dadangu.
Yaani mwanangu hata angelikuwa amechunda, yaani singekubali aolewe na yule kijana. Bora hata angeolewa na binamu yake, mtoto wa kakaangu mimi.
Toba. Dada. Si dadangu wewe ukoje? Kwani Davija maskini hafai kumwoa tajiri? Au tajiri hafai kumwoa maskini? Dadangu, punguza maneno yako ya kashfa, mimi sipendi. Sipendi kabisa kuweka utofauti. Aya, tuachane na hayo. Dada, Uliniambia utaniambia yote. Nimekuja hapa nyumbani. Lakini naona kimya na siku zinazidi kwenda. Sijajua lengo lako ni nini la wewe kuniita hapa nyumbani. Nimekuja. Sijajua mpaka saa hizi. Hujaniambia chochote.
Unajua tu hawapendi hivi tunavyoishi. Ndio maana mimi sitaki kabisa ndugu zangu wadogo zangu, sitaki wajulikane na watu. Watu ni mahasidi hapa mtaani. Ndio hivyo nielewe mdogo wangu.
Mbona mapenzi yanatufanya vibaya, yule kapenda asipopendwa kutwa
Nimechoka. Tumezurura na balozi kila mahali tumeenda na mabarua yetu, sio kwa kuzurura huku. Binti haonekani, sijui hata kaenda jifiche wapi mama. Mimi nimechoka.
Mama, sio wewe mwenyewe umechoka, hata mimi nimechoka vibaya sana. Maana sio kwa kuzurura huku na jua lote. Panda shuka mtu haonekani. Hivi mama ni anatukimbia au?
Anatukimbia wakati yeye ndiye anatudai.
Sasa nisemaje mama, mtu kama tumehangaika kote huko hatumpati. Kwanza mama atajua mwenyewe bwana.
Huyu binti anachofanya sio kitu kizuri.
Mama, kama vipi azurure tu na hizo funguo, ataleta siku akijisikia bwana.
Sasa azurure na funguo, kila kitu kiko ndani kwako. Cha kufanya twende kwa mwenyekiti.
Kwa mwenyekiti tena mama. Kufanyaje sasa?
Wewe hujaona kuwa umefungiwa vitu vyote viko ndani? Una TV, kuna kitanda, kila kitu, nguo ziko huko. Je, akikuibia? Mtu sasa hivi ukaibiwa hata nguo moja, ni mtu kakurudisha nyuma. Mwenyekiti ndio suluhisho la mwisho.
Lakini mama anaweza kuiba kweli?
Kwa nini asiibe na funguo anazo? Unamwaminije mtu wewe?
Sawa mama, mimi sikatai wazo lako. Turudi tukamsikilize mwenyekiti mwenyewe atatuambiaje.
Hebu twende.
Hitilafu. Kusoma kasoma ila kupata kazi imekuwa hitilafu.
Davija, yaani unanifanya na kuwekea mashaka makubwa dada yangu. Hilo tu linatosha wewe kuniaminisha kumwona nani Binyendo ni mbaya.
Kwa hiyo nataka uamini la zaidi tena.
Sawa. Hamna shida. Afu Davija, mbona Judy amewahi sana kwenda chuo kuliko wenzake? Maana hata jana kati natoka zangu kazini nimemwona yule mtoto wa Mzee Juma anayesoma naye bado yuko mtaani. Kuna nini kinaendelea?
Amewahi kwa sababu hapa mtaani nilishakwambia mimi narudia rudia haya maneno. Nilishakwambia kwamba watu hawatupendi hapa mtaani, ndio maana nikamwambia Judy akae huko huko shuleni. Kama ana hamu na mimi, nitamfuata shuleni kwenda kumtembelea.
Dada yangu, wewe unaonekana una siri nzito. Unaonekana una siri nzito, na usiponiambia shauri yako utakufa na presha. Aya, yangu ni hayo tu. Acha mimi nitoke na sehemu naelekea.
Hitilafu. Kama kupendana walipendana wakashibana. Hitilafu. Ila ugumu wa maisha umefanya wameachana. Hitilafu.
Kang'ang'ania kang'ang'ania, kuna utata, kuna utata. Aende zake huko naye kazidi. Anataka kila kitu ajue, kila kitu ajue. Mimi sasa simjui hata mambo yake yakoje. Aende huko.
System Sounds. Ayo, Wizard.
Samani, nilikuwa namuulizia dada mmoja anaitwa Imelda.
Una miadi gani naye?
Ni dada ambaye alikuwa anachukua kodi kwenye chumba ambacho nilikuwa naishi. Kwa hiyo ameondoka na funguo za chumba changu, na kuanzia siku hiyo mpaka leo sijaingia ndani kwangu. Kwa hiyo nilikuwa namtafuta ili aweze kunifungulia chumba changu niweze kurudi ndani kwangu.
Ah, kumbe ndio wewe yule dada uliokuwa unasumbua kodi. Sasa ndugu yangu, wewe ulitaka si tukale wapi? Ulivyokuwa unagoma na hiyo kodi, ulikuwa unataka tukale wapi? Ulikuwa unataka tukale wapi? Yaani miezi 8 shoga yangu, miezi 8 nyumba ya babako. Eh? Nyumba nilikuwa ni ya babako. Eh? Yaani unamsumbua mdogo wangu na kodi, unamsumbua mdogo wangu na kodi. Ulichangia hata tofali? Eh? Mbona nyinyi mnataka muonekane watu wabaya? Yaani watu tu waonekane hawana maana kwenye hii jamii, si ndio? Sasa hapa Imelda amesafiri kikazi. Na maagizo alioniachia, sitoi funguo bila pesa kamili. Yaani in short, sitoi funguo bila pesa kamili. Na mimi nilikuwa nina mambo yangu mengi sana, ndio maana nikawa sina muda wa kuja huko.
Aha, kumbe wewe ndio ndugu yake. Nashukuru sana kukupata, maana nilihangaika sana kuwatafuta. Baada ya kumkosa yeye, nikaanza kukutafuta ambaye ni wewe ndugu yake. Nashukuru sana kukupata. Lakini pia nilikuwa naomba ufike kwa mwenyekiti kesho. Nahitajika kwa mwenyekiti ili tuweze kwenda kuyamaliza, niweze kurudi kwenye chumba changu.
Yaani unadaiwa afu unakimbilia tena kwenda kushtaki. Hivyo dada ni wa ajabu. Uliona wapi mdeni anadaiwa afu akakimbilia kushtaki? Yaani mimi ambaye tunakudai tusiende kushtaki, lakini wewe mwenye miguu yako umetoka kwenda kushtaki. Inaingia. Lakini haina shida, nitafika. Subiri kwanza nimalizie mambo yangu, naweza nikaje huko kesho.
Sikia dada, nikwambie, usilalamike sana kwa nini nimeenda kwa mwenyekiti. Hebu jifikirie, hata ingelikuwa ni wewe. Mtu kaondoka na funguo, sasa hivi ninakaribia wiki sipo kwangu, sijui vitu vyangu viko vipi, sina mahali pa kubadilisha nguo. Kama sio mamangu mdogo ningejistiri wapi? Ndio maana nikaona niende kwa mwenyekiti aweze kuitwa tuweze kuyamaliza, lakini ndio kama hivyo tunamtafuta haonekani. Kwa hiyo nashukuru sana kukupata wewe ndugu yake.
Lakini wewe unadaiwa. Kwa nini usinge fight kutafuta hela ya watu? Hapo yenyewe nahisi kama una hela, lakini una uwezo wa kutumia nguvu kwenda kushtaki kwa mwenyekiti, lakini uwezo wa kutafuta hela huna.
Basi ndio hivyo kama nilivyokuambia, mnahitajika mfike kwa mwenyekiti ili tuweze kwenda kuyamaliza. Kama mnaenda kulipwa au hamlipwi itajulikana kwa mwenyekiti, maana pale ni kwenye sheria.
Hivi basi watu ni wa ajabu sana. Yaani mtu unadaiwa ndio unaenda kushtaki. Na mimi yani utanisubiria sana, yaani mpaka nimalizie mambo yangu mengi sana ninayo. Yaani uko nakuja yenyewe kwa kujisikia.
Ehe, nimekuona mtoto, una roho mbaya wewe.
System Sound. Ayo Wizard.
Bibi aliniambia dunia tambara bovu, Binadamu hawana jema, ila nina subira, maana siku hazigandi, nizidi kumwomba Mola, maana yeye ndo mpaji. Ona kila nalofanya kwa ubaya, hawapendi kuniona mbele ninasonga. Ambona mapenzi yanatufanya vibaya, yule kapenda asipopendwa kutwa nalia hitilafu, yule kapata ndoa ila kukosa mtoto imekuwa hitilafu, kusoma kasoma ila kupata kazi imekuwa hitilafu. Hitilafu. Kama kupendana walipendana kashibana, hitilafu. Ila ugumu wa maisha umefanya umeachana, hitilafu. Hitilafu. Ili mwenzako asipate ukaenda kwa mganga, hitilafu. Tamani vya watu taikosa amani.